Yes, kutoka Singida tayari kumenoga viunga vya uwanja wa Liti. Leo hii tunaenda kushuhudia burudani safi kutoka kwa Dodoma Jiji dhidi ya Young Africans. Tuko na mashabiki wenye timu yao ya wananchi Young Africans, na hapa wakiongozwa uzuri kabisa na ALLY YANGA, kiongozi wa ligani.
Fresh.
Kwema, safari imefungwa kutoka Dar lini na umefika muda gani hapa?
Da, kwema, tunamshukuru Mungu. Tumeingia asubuhi.
Asubuhi. Hatari.
Hatari sana. Tumekuja kuchukua pointi tatu, hatuna mambo mengi.
Yani, kikubwa ni kupata alama tatu,
Alama tatu, kikubwa ndio tulichojia hicho, hakuna maelezo.
na mnakosa baadhi ya nyota wenu kadhaa. Hii hauoni kwamba inaenda kuteteresha kile kikosi chenu kwenye mbio za kusaka alama tatu siku ya leo?
Sisi tunamwamini kila mchezaji na tuna wachezaji wengi sana. Kwa hiyo wakikosekana wawili watatu, wapo ambao watakava hiyo nafasi. Kwa hiyo hatuna pressure sana. Cha muhimu tupate pointi tatu tu. Yote atakayepangwa tunamwamini atafanya vizuri, atapambana.
Akosekane yoyote, lakini Yanga lazima inyooke.
Yoyote atakayekosekana tunapata matokeo.
Bwana ALLY YANGA, leo hii kwa kikosi cha wachezaji ambao wamesalia, unaweza ukaanza golini na nani mpaka ukamaliza na nani kule mbele?
Mimi sio muumini sana wa kupanga kikosi. Mimi naamini benchi la ufundi na muamini Nabi. Yoyote atakayenianzishia, hata akinianzishia Jola, mimi matokeo napata. Kwa hiyo siwezi nikapanga kwamba nataka akae Diala wakati hayuko vizuri. Nataka akae sijui Msheli wakati hayuko vizuri. Yoyote atakayenianzishia, mimi naamini anaweza kuipambania Yanga na tunapata matokeo na tunarudi na pointi tatu da.
Yes, wananchi, lakini mechi dhidi ya Dodoma inatazamiwa kuja kuwa na ugumu wa aina yake. Ili unaliona likienda kuwapa shida wananchi
Sisi kila mechi ni ngumu kwa sababu hii unbeaten imekuwa sasa kila timu tunakutana nayo
hadi mechi ya Singida,
kila timu tunakutana nayo wanatamani kwamba waifunge waharibu hii, lakini hii tunaenda mpaka mechi ya 50 hatutofungwa kwa sababu hata hao ambao wamewatuma kuja kuharibu wameshindwa.
na unakiona kikosi hicho cha kuwafikisha hadi mechi zaidi ya 50.
Zaidi ya 50 mpaka 60 tunafika kwa kikosi tulichokuwa nacho na namna Nabi jinsi anavyotumia mifumo yake.
Sasa maana yake Yanga hatofungwa kama ndio.
Yanga hatofungwa msimu tunamaliza. Hiyo ni kawaida sana. Yaani sisi tushazoea, tunataka tupige kama misimu mitatu bila kufungwa.
Unajua imekuwa kama masiara masiara, lakini sasa hivi kama mpo serious na unbeaten kwamba hamtaki kabisa kupoteza mchezo.
Toka mwanzo mimi nilishasema mpaka kufikia mechi ya 12 bingwa kashajulikana. Na hisi tunaenda hii mechi ni ya tunaikaribia 12. Kwa hiyo tukishakuwa tuko level kwa mechi, atakayekaa juu ndio bingwa. Pointi 5 umeziona hizi mpaka msimu unaisha zinabaki hivi hivi.
Krismasi mpaka Krismasi ukikaa kileleni umemaliza mchezo.
Washamaliza hao wenzetu sasa hivi wanapapatika papatika, tuna azamu, wanashushana wao wenyewe kwa wenyewe. Lakini mimi ndio baba. Hao wote wanaongoza kwa michezo.
Lakini sasa hivi upo nafasi ya tatu pale Ali.
Yaani mimi nipo nafasi ya tatu, hao wanaongoza kwa michezo, sio wanaongoza pointi, wanaongoza kwa michezo. Simba amenipita michezo mingapi? Miwili.
Na hicho ndo kinakupa kiburi wewe.
Sawa. Azam kanipita michezo mitatu. Kwa hiyo hao wanaongoza kwa michezo, hawaongozi kwa pointi. Tukishakaa level, mafuta na maji ndio vinakaa pembeni.
Na itafika kipindi mtakuja kuziamua mechi mnyewe wenyewe baina ya Simba, Azam na wewe mwenyewe mtakutana tena. Uone kwamba hizi alama unazojivunia hivi sasa zinaenda kuwa hatarini.
Kuna timu inalukaluka afu na pointi zangu. Wanapapatika papatika ni.
Timu gani?
Inalukaluka sana.
Timu gani?
Tumeona mpaka jana wametumia gari ile ya Simba Queen kwenda airport. Kwa hiyo acha walukeluke hivyo hivyo.
Timu gani?
Wana pointi zangu tatu.
Kabisa.
Wana pointi zangu tatu hao jamaa.
Kama umeshindwa kuwafunga mchezo wako wa nyumbani, utawaweza mchezo wa ugenini?
Hata Bernard Morrison aliwafunga nyumbani kwao na Mundu iko nyuma ya mlango. Kwa hiyo sina pressure nao.
Na Mundu yuko wapi?
Nyuma ya mlango Morrison akapiga hapa na Mbagala, Zawadi Mauya akapiga hapa na Chamazi. Kwa hiyo hawa mimi sina pressure nao. Pointi tatu zangu lazima wanipe.
Leo unaziona goli ngapi?
Leo naziona goli mbili, Mayele anaingia kambani kama kawaida.
Kabisa.
Yeah, kuna kitu anakuja kukifanya pale katikati, Shua Boy anakuja kutibua mipango. Huyu mtu hatari sana. Fei usimsahau, kuna balaa lake na ameliandaa.
Mayele unamuona kwenye mbio za ufungaji.
Mayele namuona kwenye mbio za ufungaji kama kawaida, kwa sababu hata hao ambao wanamuongoza pia wanamuongoza na michezo. Kwa hiyo Mayele ni striker ambaye kwamba anatamani kila mechi afunge. Kama kawaida mechi iliyopita kapiga hat-trick. Leo akikaa Dodoma Jiji vibaya hawa na maagizo yao waliopewa.
Lakini kama amepoa sana msimu huu.
Hakuna kupoa, hakuna kupoa. Sisi hakuna kupoa, Mayele hajapoa.
Msimu huu amepoa.
Nani kakwambia Mayele amepoa? Mayele hajapoa.
Licha ya goli tatu za alizopata mchezo dhidi ya Singida, hapa katikati hatujamuona Mayele yule.
Mayele hajapoa. Baada ya Singida kwani kuna mechi nyingine imechezeka? Si hamna, ndo tumekuja leo hapa.
Kabla ya Singida.
Kabla ya Singida hata wao wachezaji wao walikuwa wafungi, sio Mayele tu. Wachezaji ambao walikuwa wanafunga na akina Stabilo, akina Lusajo. Hata wao pia wanakimbizana na Mayele, wengine walikuwa wafungi. Walikuwa wamepoa na wao. Mayele kaamka. Leo kama kawaida anaingia kambani.
Leo kama kawaida anaingia kambani Mayele.
Kama kawaida anaingia kambani.